Kuwa haki itatendeka. Kwingineko ni kuwa serikali inatarajiwa kuzindua usajili wa vitambulisho vipya vya dijitali vinavyofahamika kama Maisha Card na ambavyo vinanuia kuondoa vitambulisho vinavyotumika kwa sasa. Uzinduzi huo umeratibiwa kufanyika tarehe 29 mwezi Septemba, huku mradi huo ukikadiriwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 1. Katibu mkuu katika idara ya uhamiaji Balozi Julius Bitok amesema kundi la kwanza la watu watakaopokea vitambulisho hivyo vya Maisha Card ni watakaofikisha umri wa miaka 18 kuanzia mwezi ujao kabla ya uzinduzi rasmi tarehe 29 mwezi huu. Zoezi hilo la kuhamasisha umma kuhusu usajili wa dijitali ama vitambulisho hivyo vya dijitali litaanza kuandaliwa mjini Nakuru Jumamosi hii. Mradi huu ukiyumbisha hatma za kadi ama hatma ya kadi za huduma namba.
Huduma number to now what we are calling Maisha number. The new number is called Maisha number, which is a UPI, and it integrates all the databases from all the existing databases, whether it's civil registration, it's national registration, it is immigration, it is refugees. We are putting all that together. I want to say that we are not talking about Huduma number here. We are saying we have a new project called Maisha number, and it is a UPI, unique personal identifier. And that number, when someone is given that number at birth, that is the same number which will be their school identification number, it will be their university identification number, it will be their ID number when they turn 18, it will be their PIN number for KRA, it will be their number all through their lifetime. Until when they die, it becomes their death certificate number. It will be a unique personal identifier across the lifetime of someone. That's why we are calling it Maisha number. It's a lifetime number from birth to death.